First of all, sinanga beef na Obi.
Yeah.
Sijuangi mbona watu wanatokanga kwa Obi. Unajua show kusimama imaanisha tuongee. Hata wewe tumepiga kazi for long, tumekuwa tunaongea juu mimi nakuwa busy, Obi anakuwa busy. Hatunanga beef, sisi watu tunaweza ongea, unaelewa? So, akiweka show, mimi akiniita show, siwezi kata mbio pa kwa show.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, demu wa Facebook amekuwa forced kuweza kudefend Oga Obinna in public, na hii ni baada ya Oga Obinna kuexperience public scrutiny, ambapo watu wamekuwa wakisema kwamba ako na kiburi, anajifanya ye ni nani. Unaona, yani amekuwa akipewa majina kalikali pale, mtembei nini, na pia kupigwa mawe pale, na hii ni baada ya Oga Obinna kuweza ku walk out of two interviews. Moja ilikuwa pale TV47 ambapo waliweza kutoka pale ambapo Manucho alikuwa akimuulizia more details about beef yake na Mulamwah, na ikaweza kupelekea Oga Obinna kwenda mbele na kusema kwamba hataki kuongelelea hilo swala, lakini Manucho aliendelea na kuinsist three times na kufanya Oga Obinna kuweza kutoka pale katika hiyo interview. Na kwenye interview ya pili ilikuwa pale ambapo Oga Obinna walikuwa akicheza kimzaazaa kidogo na Dr. Ofweneke, lakini mzaa kwao ukaweza kupita overboard pale na ikapelekea Oga Obinna kuweza kumwagiwa maji pale, na wakati ambapo aliambia Dr. Ofweneke aweze kuapologize ndiposa aendelee na show, lakini Dr. Ofweneke akakataa kuapologize na kufanya Oga Obinna kuweza kutoka pale. Na tulikuja kujua baadaye kwamba Oga Obinna aliweza kujitokeza na kuexplain the reason why aliweza kuondokea hizo interview ni kwa sababu alifeel kuwa disrespected, na pia Dr. Ofweneke alikataa kuapologize pale. Na hivi sasa demu wa Facebook ameamua kutetea Oga Obinna na kusema kwamba Oga Obinna is a good guy na mtu ambaye anaga maneno, na pia akasema kwamba eti wakati wowote Oga Obinna anaweza mpigia mwambie eti kuja tupige kazi ama tupige shughuli moja ama kwa show fulani hivi, yeye anasema yeye atakuwa tayari pale. Na pia alipoulizwa pale na SPM Buzz kana kwamba ako na beef yoyote na Oga Obinna, akasema kwamba yeye na Oga Obinna hawana beef yoyote, wako sawa, huwa wanaongea despite eti hawafanyi kazi pamoja, watu wanaichukulia kwamba eti hawapendani, ni maadui na si jambo poa, alisema hivyo. Na akasema kwamba ni vinyi ambavyo Oga Obinna amekuwa busy, pia yeye amekuwa busy, na akasema kwamba anamwombea sana Oga Obinna aweze ku make it kabisa, aweze kujulikana, brand yake iweze kuinuka pale, kwa sababu the more brand ya kwake inainuka, the more atazidi kusaidia upcoming content creators wengine kama yeye, jinsi ambavyo aliweza kumsaidia mwaka uliopita wakati ambapo walianza kufanya kazi pamoja katika weekly show, na tuweza kuona kwamba demu wa Facebook aliweza ku rise from nowhere to somewhere, na hivi sasa she's a household name. Na pia aliweza kuguzia na kusema kwamba si vyema kabisa watu kuweza kujaji mtu mwingine pasipo vivid evidence na kuweza kuaccuse eti Oga Obinna ati hawasikizani, hawapendani. Akasema hayo yote ni porojo tu za watu ambao tu wanajaribu kuwapiganisha, na hao watu ndio waliweza kufanya eti hata kukawa na postponement ama weekly show ikaweza kustop pale. Guys, what's your comments about this?